Yaani wanajijua, wanajua na wewe unaona mwenyewe, wewe unaona jinsi ilivyokuwa nguvu mwenyewe unaona huko. Afu kwa kufahamu, sasa kupiga, sasa kuumiza kweli, inawezi kucha hizi. Macomedian wote na wazidi hela, wote na wazidi hela, sifiche na wazidi hela kweli.
Yeah.
Yeah.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Ukiangalia hapo na kulia bana, nipo na Dogoma Brand. Najua unamfahamu, ni mtu ambaye labda anatumia mtandao wa Facebook sana. Na siku leo niona ni kusogezee naye tuzidi kupiga naye maswali, maana unaona style yake ambayo anaifanya inaendana kama na King Pusi. Unajua wengi tunamfahamu King Pusi. Nataka nipige naye mastori. Mimi naitwa Gatopas DR Mr. Kabrandi Kadogo. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje?
Fresh Kama kawa.
Kama kawa. Ile ile.
Ile ile ndugu yangu.
Nakuona brother.
Mimi huyu.
Umepoa, shida nini?
Nipo tunapoa mazingira yani.
Mazingira.
Ndio.
Sema maskini ama vipi?
Umaskini.
Umaskini.
Ndio.
Au sio? Mara ya kwanza labda kukutana na wewe na mara ya kwanza kupiga nawe mastori, labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa ile ile tu Dogoma Brandi.
Dogoma Brand.
Yeah.
Ya, jina halisi la baba na mama?
Selemani.
Selemani.
Yeah.
Kwa hiyo tutumie Dogoma Brand ama Selemani?
Dogoma Brandi.
Dogoma Brand.
Yeah.
Bana, huyu hapa ni Dogoma Brand. Leo nataka nipige naye mastori vipi? Naona una bata mkononi ya kazi gani?
Mtu wangu tu, mtu wangu wa karibu sana, bodyguard wangu yani.
Yeah. Yeah.
Wewe mwenyewe unaona anazidi hata nguvu mimi.
Yeah.
Wewe mwenyewe unaona hivi. Kwa kuonesha kisa nayo nizidi nguvu huyu hapa. Kwa wewe hapa hivi ukitaka kuja vibaya tu atakuonesha tu.
Atanionyesha.
Yeah.
Nimeona mlinzi wako anavyokuzidi nguvu.
Anizidi mimi mwenyewe yani hapa nikimweka chini hapo kija vibaya hivi anakumaliza yani.
Yeah. Ananimaliza.
Yeah.
Yeah. Nimefuatilia labda account Facebook yako, nimefuatilia sana, lakini nimekuja kuona sijawahi kumuona umefanya challenge na huyu mlinzi wako. Kwa nini?
Huyu mlinzi wangu nimeanza naye tu juzi kati tu hapa, ila sijafanya naye, nitafanya naye pia, nitafanya naye, utamuona usijali.
Yeah.
Yeah.
Kazi yake sana hususa sana ni nini?
Kazi yake sana ni bodyguard tu hapo pembeni yangu tu, mimi nikiwa hapa anakuwa hapa pembeni kama jinsi unavyomuona hapa hivi.
Yeah. Kwa ndo kazi yake kabisa hiyo.
Ndio kazi yake hiyo.
Ila kama bata hivi, hii bata anaweza kumudu mtu lakini
Ina uwezo wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe unaona jinsi ana, wewe mwenyewe unaona hivi. Ana nguvu sana yani.
Ana nguvu sana.
Yeah.
Yeah. Au sio? Vipi, alafu style ya Dogoma Brand ikoje labda?
Style zangu ni hizi hizi tu hapa hivi kama unavyoniona yani hivi.
Yeah. Ndio style zako.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hii hapa ni mara kwanza labda kuiona nyumbani. Tukuite comedian ama tukuite mwigizaji wa series?
Comedian.
Comedian.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya comedy.
Ndio.
Kwa nini labda umeamua kuingia kwenye comedy?
Nimeona tu utajiri ni mwingi ndio maana nimeona niingie kwenye comedian.
Yeah. Utajiri ni mwingi.
Ni mwingi sana.
Utajiri wa nini? Wa kifedha, watu ama vipi?
Wa kifedha ni mwingi sana yani.
Ni mwingi sana.
Yeah.
Yeah. Au sio? Ulianza kufanya kazi na Challenge Gang, mlikuwa kama watu kama saba kama sijakosea, na nilikuwa sijaonaga unafanya style kama hii hapa, kushave kama hivi, kukaa mfumo kama na huu. Na nimekuja kuona baada ya sisi kuingia mwaka 2026, tuseme ndo nani ndo style ambayo tunaanza nao na kuendelea ama vipi?
Hii ndio style ambayo tunaanza nayo na kuendelea nayo ndio hii. Kule kwenye Challenge Gang tulifanya nao kazi ila tulifikia kipindi wakatugeuka, wana si tupata tu boss tu wakatugeuka yani wenyewe unajua wako wabembe wakipata fedha wanageukana yani. Kila mtu akaamua aende kivyake, wapite kushoto na apite kivyake yani. Kipindi walichopata hela wale wakajipata boss kutuma hela tu wakajiona wamemaliza, tukaachana nao tu, ila ndio style yangu. Tuna kundi letu kule Basata on Trend tupo tu.
Yeah. Basata ilikuwa kabla ya Challenge Gang na mliachana na Basata mkaingia kwenye Challenge Gang. Vipi, unataka kunimaanisha kuwa Challenge Gang ilikuwa sio kwenu?
Challenge Gang ilikuwa sio ya kwetu yani, Basata ndio ya kwetu.
Ilikuwa na kina nani Challenge Gang?
Challenge Gang yani ile ni ipo chini ya Carpro Films yao kule, ndio wao ndio wanajua yani kule.
Labda sababisho la wewe kuingia kwenye Challenge Gang ilikuwa ni nini? Na unajua kama Grab sio ya kwenu.
Sababisho walikuja tu kunitongoza yani, walinitongoza vizuri nikaamua niingie kwenye Challenge Gang.
Yeah.
Ila sasa hivi sipo nao tu, nimejikata kivyangu yani.
Yeah. Challenge Gang mlikuwa 6 7?
7.
7.
Yeah.
Mwenye challenge yake, mwenye tuseme mwenye kundi yake ni nani pale kwenye wale wa 7?
Mwenye kundi yake pale anaitwa Big Baba, ndio mwenye kundi yake sasa hivi.
Big Baba.
Yeah.
Yukoje ule jamaa mwingine kama anko, kama mtaga anko kama nani?
Hapana uncle Big Baba, kuna uncle na Big Baba.
Baba.
Yeah.
Yeah. Wale madem vipi, mmeenda nao vipi?
Mademu Wamebaki kwao kule. Sisi tumeshakuwa na wengine wa demu kitambo.
Mbona mademu waga mnawapata sana kufanya nao challenge? Eti.
Basi wewe mwenyewe unajua ukiwa brand kubwa huwezi kukosa mademu tu.
Yeah.
Yeah.
Sio.
Ndio hivyo.
Umesema umekuja sasa kwa niaba ya comedy. Sasa hivi unajibeba mwenyewe kama account yako official. Na sijaona kuwa umefanya kazi labda na watu wengine tofauti na zile challenge ambazo unaziona kama style ya kupeana ua. Kwa hiyo tuseme ni kipi ambacho umekiandaa hususan sana kwa niaba ya mashabiki?
Mashabiki zangu mimi nawaandaa kwa ajili ya comedy tu.
Yeah.
Watakuwa wanapata vicheko sana wakiingia kule, yani wewe ni kucheka tu.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo yani.
Yeah. Hivi tukulinganishe na nani kwenye makomedi ya nyumbani?
Kwenye makomedi hapa kwetu kulinganisha na mtu. Hauwezi kulinganisha na mtu bana.
Kwa nini?
Kwa nini? Wanajijua na wananijua. Ndio hivyo, yani wanajijua, wanajua na wewe unaona mwenyewe, wewe unaona jinsi ilivyokuwa nguvu mwenyewe unaona huko. Afu kwa kufahamu, sasa kupiga, sasa kumiza kweli, ina hizi kucha hizi. Tulia basi, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Wanajijua, wanakujua.
Wanajijua na wananijua pia.
Yeah.
Ndio.
Hivi kwa talenti yako na talenti zao kama zinaendana, labda tuseme ndo mmekuwa sawa sawa ama ndo unawashinda ama vipi?
Hatuna sawa sawa.
Kwa nini?
Kuna vitu nawashinda na kuna vitu wananishinda.
Vitu gani ambavyo unawashinda?
Mimi ambavyo mimi nawazidi. Mimi nawazidi nani bwana? Nawazidi vitu vingi mbona.
Vitu gani na vitu gani?
Nashindwa kuvitaja yani hapo. Sasa nikavitaja mbele.
Nataka watu wavifahamu, maana watu watatoa comment watasema kuwa amesema anawazidi vitu fulani, lakini ni vitu gani ambavyo kwa nini hajavitaja?
Nawazidi hela. Nawazidi hela. Wote hawana hela kweli. Mimi hapo nawazidi hela tu. Ndio kitu ambao watafahamu, wote nawazidi hela. Kwa wasifanye kuona kama tunafanya hivi tu tunahangaika sana, hapana, sio hivyo. Nawazidi hela, wajue siku zote kana nawazidi hela tu.
Yeah.
Yeah.
Makomedian wote unawazidi hela ama vipi?
Makomedian wote nawazidi hela, wote nawazidi hela, sifiche, nawazidi hela kweli.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Vipi kuhusiana na masuala ya igizo, vipi wapo talent pamoja na wewe, mnaendana kwenye talent ya uigizo ama vipi?
Kwenye igizo kila mtu ana kipande chake, yani kila mtu ana ngambo yake, kama tuseme vile, kama ana kipande chake ambacho anamiliki. Mimi na kipande changu, mwingine ana kipande chake na mwingine ana kipande chake.
Yeah. Yeah.
Kwa ule vile akiwa kwenye kipande chake ule anajua kama ananizidi ama anizidi.
Unajua.
Kwa hiyo ndio hivyo kwenye maigizo eti wachekeshe watu kusema sema, kama ananizidi fresh. Ila na mimi akija kwenye kona zangu na mimi namponda huku kweli.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Umesema hapa ni spidi ya 2026 ndio umeanza nayo. Na tunaona mfananio ambao unautengeneza ni mfananio wa King Pusi ama wa Lupiana Classic. Unataka kuambia kitu nini kuhusiana na style kama unaenda nayo ni vipi? Ni unachukua kwa wale ama umechukua kivyako vyako?
Mimi nachukua kivyangu vyangu, mimi sichukui kwa wale. Mimi nachukua kivyangu vyangu kabisa.
Yeah, lakini kushevu na style kama mnaendana.
Kushevu tu kama tunaendana, lakini mimi nipo kivyangu, yani sigi kwa mtu mimi. Yeah.
Kwa nini usemi wengine kati wao ndo walitangulia kabla yako?
Yaani mimi kwa jina langu mimi Dogoma Brand ndio jina langu.
Yeah.
Ile mimi sio jina langu. Yaani ile ni watu tu ile kuona mashabiki nini ndio kaanza kuniita hilo jina. Ila jina langu sio hilo, mimi jina langu ndio Dogoma Brand. Yeah.
Comment za watu zimekuwa sana, wanasema kuwa uchizi ndo umeanza kunoga kwenye akaunti yako, nimeziona sana. Una kipi labda cha kuongea kuhusiana na comment kama na hizo?
Ya ni mwanzo wataona ni uchizi, ila wakifika hapo kati tu hapo mwezi wa pili, mwezi wa tatu hapo wataona kweli sio uchizi, wataona kweli ni kazi ya.
Ni kazi. Kwa tuseme hapa ni kazi.
Yeah.
Na swala la mashabiki kuita King Pusi ndo waachane nayo ama vipi?
Ndio ni kazi. Waachane nayo kwanza.
Waachane nayo.
Tutawaruhusu hapo mbeleni.
Yeah. Waachane nayo kwa sasa, ila
Kwa sasa tutawaruhusu hapo mbele hapo, mbeleni hapo.
tutaruhusu mbeleni.
Yeah.
Yeah, au sio? Nirudi nyuma kidogo. Umesema kuwa ulianza igizo kabla. Tuseme ulianza comedian kabla, lakini sasa hivi hii hapa ni speed ya 2026. Ulianza labda mwaka gani? Masuala ya comedian.
Mimi nilianza 25 hapa mwezi wa 7 hivi ndo nilianza igizo ya komedia.
Sawa. Yeah. Comedian.
Ndio.
Sababisho labda kuingia kwenye comedian ni nini?
Sababisha mimi kuingia Challenge Gang ndio sababisho.
Ndio sababisho.
Yeah.
Yaani tuseme masuala true love sana nini ndio isababisha.
Yeah, maana pale walikuja na mapisi kweli Challenge Gang. Na mimi nikaona kweli Nikapima anaweza bwana, hapa tunatoboa. Mademu akanitamanisha na mimi nikaingia zangu kule. Ndio nikajikita kule. Lakini baada ya mimi kuona wale wanatamaa za fedha sana, wanatamaa kweli. Mimi nikaona sasa watu ambao wanatamaa za fedha bora mtu ajitafute kivyake yani.
Yeah.
Na alivyotafuta kivyake na mimi nikajitafuta kivyangu. Sasa hivi hadi sasa hivi hapo watu wengi wananifahamu kivyangu, wananifahamu mimi na wanafahamu mashikaji wangu pale wakina Wilson OG, wakina anko kama anko wanawafahamu wote wana wakina Pacha Flower pale, Analista Ben, wote wanawafahamu. Yeah, ndio wa jamaa langu hao sasa. Lakini wale wengine kule hao wapite kushoto hao.
Hawajua nao.
Sijuani nao wale. Wanatamaza fedha wale. Wakipata kidogo wanazinguana wale. Yeah.
Kwa tuseme kifupi sana kitu ambacho kilikuingiza kwenye labda kwenye comedian ni mademu wa Challenge Genge.
Mademu wa Challenge Gang waliingiza kwenye comedy kweli.
Yeah, baada ya kuachana na mademu sasa hivi unazidi kupanda comedy ama ndo unataka uache sasa?
Siachi, naendelea maana ni kule nitokana na kajina kidogo. Sasa gisi nilivyoanza huku sasa huku mbele sasa huku. Ndio niliona sasa mademu, nilikuwa nikipiga simu ni mimi nikitambulisha tu Dogoma Brand wewe fresh wote wanakuja. Wewe mwisho unajua jina tena.
Yeah.
Yeah, inapagawisha tu.
Inapagawisha.
Yeah.
Kati ya timu ambayo umesema kuwa ni marafiki zako akiwemo Analyst Ben. Huyu hapa ni tuseme ni serious comedian.
Yeah.
Yeah, huyu hapa ni serious comedian na huyu hapa ni tuseme ni mtu ambaye labda alianza kabla yako na tumekuja kuona mmekaa naye karibu sana na Pacha Flower. Yaani Analyst Ben na Pacha Flower. Vipi na kipi cha kuongea kuhusiana na swala kama nalo, maana tulikuwa hatujategemea.
Analyst Ben yani kama vile mshauri wangu, yani mshauri pale nikitaka kufanya hivi ananishauri, yeah, ndio hivyo yani.
Yeah. Diki alikuposti kwenye peji yake ilikuwa ni jana. Ilikuwa juzi. Ilikuwa jana. Alikuposti kwenye peji yake jana. Akasema kuwa sijui ila Analyst Ben na nini, sema sikusoma caption sawa. Na nilikuona ulikuwa kwa Diki, vipi? Alikuita yeye ukafanye comedy naye ama wewe ndio ulimtafuta?
Blaza Diki ule ni jamaa wangu, ule ni jamaa wangu tena ni kakaangu sana kabisa Blaza Diki ule, na ni kakaangu sana.
Yeah.
Ila pale kulikuwa kunahitajika tu nini pale tu tupime yani. Tulikuwa tunapima kama sauti ipo vizuri pale. Nikaenda nikapima, mimi kupima hivi kumbe sifanani kweli.
Yaani ujaribu kunyata kwenye wasanii.
Yani pale sifanani kweli pale, na ndo maana alifurahi tu akaamua tu afanye hivyo, yani anisupport kidogo kwa ile kidogo ambayo anayo, akanisupport tu hapo.
Yeah. Au sio?
Ndio hivyo.
Tusiongee na mate na wino upo. Nataka unionyeshe serious. Ama nataka unionyeshe yani unavyofanya igizo hapa. Nionyeshe kitu fulani ambacho watu waamini kuwa jamaa anaweza. Kwa muda huu.
Kwa muda huu.
Let's go, let's go.
Tunaanzia kwako lakini.
Amna, sio kwangu.
Tunaanzia kwako.
Sio kwangu.
Ni kwako sasa, kwa mwingine nani sasa?
Si watu wapo jao hapa nini, hata kamera mwanza kamshika.
Hapana, kwako. Kwako tuanzie kwako.
Twende kwangu.
Kwako?
Yeah, twende kwangu.
Kwako.
Sasa kwangu ndio kwa unanisogelea hivyo brother.
Si kwako sasa. Sasa tena kwako tena unakimbia tena kwako blaza.
Amna. Sema yeah, una kipi cha kuambia labda mashabiki?
Blaza mpaka unaboa. Mashabiki zangu wazidi tu kucomment vizuri, wazidi kufollow. Kazi ni nyingi hapo mbele, mashabiki zangu. Kwa tunaomba support yenu kwangu.
Kwangu.
Ndio hivyo yani.
Au sio?
Sina mengi ya kusema. Ila ndo hivyo tu.
Ndio hivyo. Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana brother.
Haya.
Blaza Dogoma Brand aka King Pusi. Sio. Bana, piga mastori sana na Dogoma Brand ambaye watu wana comment sana kwa ni King Pusi, lakini sio King Pusi mwenyewe amesema kwa alikuwa sio King Pusi. Bana, endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV uzidi kupata updates kila itwayo leo. Nyuma kamera si mwingine ni Director M. Mimi naitwa Gatopas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.